Mathayo, sikia fasiri yake, usituletee ujanja. Ati wokovu watoka kwa Wayahudi, bimani inatoka? Hapana, inatoka inaenda. Niko Eastleigh, natoka saizi naenda South B, maana yake nini? Natoka hapa naenda wapi? Sasa wokovu unatoka kwa Mayahudi, bimaana kwamba hawa sasa mambo yao imeisha, inaenda kwingine. Wao tuletea fasiri ya kichwa.
Hiyo ni yako.
Tumezungumza Kiswahili, Kiswahili imekuwa moto, naingia Kizungu.
Hiyo ni yako.
Tutaenda kule utakwama tu, utarudi kwa Kiswahili. 21:43 Mathayo, twende.
Inasema hivi, kwa sababu hiyo nawaambia,
Naam. Kwa sababu hiyo nawaambia, unafanyaje?
ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, utaondolewa kwenu, utaondolewa kwenu, utaondolewa kwenu.
Rudia tena. Rudia mara ya tatu, mara ya nne. Sasa natuambia nini?
Nisomea Warumi 3 hapo hapo tu, tuko hapo hapo tu, wacha kukimbia sana,
Angalia. Yaani kwa ufupi hii andiko sio mzuri.
kubali tusome maandiko.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa
Imesema kwamba unajua huko unasikiza, wacha nikusomee venye imesema.
Hebu soma, nilikuwa na set kidogo.
Uwakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali uharibu wasikiao. Naomba wakati tutakuwa tukizungumza tusijibishane na mambo yasiyo na faida.
Asante.
Nikiongea unangoja naongea, unaongea. Na mambo ya kusema atipea mwingine mic usipo na hujanijibu swali yangu, hiyo itoke kwa akili yako.
Nimetoa.
Naomba nisomewe.
Sorry boss.
I'm not a boss by the way. Tafadhali.
Sasa ukienda unaoda si unakuwa boss automatic.
So wewe sababu niko hapa niulize maswali unielimishe ama tuelimishane.
Haya, twende.
Haya sawa, swali yangu iko katika kitabu cha Isaya 2:1 2 3 hapo.
Wallahi Uislamu raha wallahi. Sijui kama Ukristo ungeleta mambo kama haya, unaleta oda kwa wengine, umekaribishwa,
Tumepa mic, betri yetu, kiti yetu, meza, vitabu.
Na si muende kama mtaki kuulizwa maswali. Haya, kwani mnafanya nini hapa? Hata tuko na zetu, hata hii Biblia yako chukua, tuko na zetu tumekuja nazo.
Mwalimu we, yani umepewa lift na honi pia unapiga.
Haya, twende.
Kwenda wapi?
2 2 1 2 1 Isaya inasema hili si ni 2 1 2 3.
Nakupeleka wapi motoni? 1 2 3.
Hili ni neno aliliona Isaya mwana wa Amozi katika habari ya Yuda na Yerusalemu. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao watainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote wataendea makundi makundi. Na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatokea sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu.
Naomba mwalimu nielezee jambo moja. Nataka kuelewa kutoka kwenu nyinyi Waislamu. Mkatuletea maneno ya kwamba na mkatoa katika aya katika iko kitabu chenu kinaitwa Korani kwamba Muhammad ndiye amepewa neno la kweli na yeye ndiye anafaa kuhubiria watu ambao ni watu wengine bali si wa nyumba ya Israeli, ambayo tunaona kwamba katika maandiko Yesu alitumwa katika nyumba ya Israeli kuokoa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na Muhammad mkatuambia kwamba ametumwa kuhubiria watu wengine ambao si wa Israeli. Sasa nipe andiko katika Biblia, sababu naona unatumia Biblia sana na unaijua, unionyeshe kwamba kwa sababu hii andiko tumetoa tunaona kwamba neno la kweli lilipewa Yakobo ambaye ndiye Israeli. Na nataka unipe andiko ama haya katika Korani inatuonyesha kwamba Mungu anathibitisha kwamba hata katika hiyo Israeli kumetoka nabii ambaye anaweza hubiria watu wengine ambao si wa Israeli, ama utuonyeshe kwamba maneno yenu yanatoka wapi ambayo mnahubiri, kwa sababu hatuyaelewi. Umeshika swali yangu ama nirudie?
Swali yake ni ndefu, lakini nitaenda naye hivyo hivyo tu. Kwanza, Waislamu hatusemi, hatukatai mitume wengine. Jambo la kwanza, Waislamu tunakubali mitume wote.
Sisi hatubagui. Wakristo wanambagua Muhammad, Wayahudi wanambagua Muhammad na Yesu, Waislamu wanawakubali Yesu na wote, Muhammad na manabii wote. Hiyo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo hakuna Muislamu ambaye anakanusha hawa manabii wengine, hapana. Tunachosema ni kwamba hawa manabii walitumwa kila mmoja kwa kabila yake na taifa lake. Hiyo ni maneno ya Qur'ani, na sio Qur'ani tu, hata katika Biblia manabii wote walikuwa wanazungumziwa kutokana na nyumba yao peke yao. Sasa ile aya uliyosoma andiko hiyo inasema kwamba watu wataenda katika mlima wa Bwana. Hiyo mlima kwanza haijatajwa jina, haijatajwa.
Tungependa atuambie ni
Kwanza ungetuambia ni mlima gani kwa ushahidi, ili kwamba tuwe tunajadili kitu ambacho tunajua. Tunasikia kwamba mataifa wataenda katika mlima wa Bwana. Sasa huo mlima kwa ushahidi wa maandiko ni upi?
Na naomba kitu ya kwanza kabla hatujaingia hapo, huyu kazi yake ni kusoma. Maneno mingi awache tafadhali.
Huyu ni mwalimu wangu
Anyamaze basi. Ni wewe nauliza swali ama ni yeye?
yeye.
Msikuwe watu wa ubishi kubishana na mambo yasiyo na faida.
Asio ubishi wala useme ubishi.
Tafadhali.
Angalia, angalia, subiri, usiseme mambo ya ubishi wakati tunapofundishana.
Anyamaze basi. Wewe ndio nauliza swali. Haya basi huyu anyamaze.
Haya,
Unyamaze wewe. Nimetoa andiko kwamba neno la kweli ni kweli, hilo andiko limesema kwamba mataifa watakwenda katika mlima wa Bwana na neno la kweli litatoka limepewa Israeli na litatoka katika huko Jerusalem. Mimi swali yangu iko hapa. Unionyeshe kwamba kwa sababu mimi hata sijakataa kama mtume Muhammad ni mtume, sijakataa Yesu kama ni mtume.
kwa hiyo umekubali Muhammad ni mtume?
Si umenisomea haya kwa Korani ukanionyesha kwamba ni mtume.
Ngoja kidogo, hebu ngoja kidogo,
Nakubaliana na Korani kwa sababu nasema Muhammad ni mtume.
kwamba Muhammad asa Waislamu takbir, taratibu unaanza kuja hivyo.
Na mimi
Haya, twende.
nakubaliana na Biblia kwamba Yesu ni mtume.
Very good.
Na ukanionyesha kwamba huyu mtume Yesu ametumwa kwa nyumba ya Israeli.
Israeli sio mimi, ni maandiko yanasema.
Ni sawa. Naomba kwa sababu aya ya Korani inasema mtume ni nabii. Unionyeshe kwamba ile maneno ambayo tumeambiwa yanatoka Jerusalem. Unionyeshe ni wapi? Aya yenu yanatoka wapi? Swali yangu iko hapo.
Ngoja kidogo. Wewe umesoma andiko ambayo haiko wazi.
Unakubaliana na nabii Isaya?
Nani?
Wewe
Sasa wewe sema anakubali ama anakataa.
ndio nauliza, unakubali?
Ngoja kidogo, kuna hoja. Wewe umesema kwamba yenyu inatoka kwa Yakobo, sisi yetu ndio kujua inatoka wapi.
Ndio,
Mimi sina tatizo yangu ni hii.
na kwamba iko swali kidogo tu tafadhali. Kama iko na inatokana na Muhammad, ikuwe imetokana na Israeli, kwa sababu maneno ya Mungu yanasema.
Hakuna mahali Mungu amesema lazima kwa Israeli. Hata Ibrahimu hakuwa Mwisraeli.
Na unakubaliana na manabii wote wenye wako katika Biblia?
Nakubali na Ibrahimu,
Unakubali? Kwa hivyo kumaanisha Isaya ni kama alikuwa mlevi pale.
mimi sina tatizo, nakubali hao manabii. Hata Isaia nakubali unabii wake, mimi sina shida, kwa sababu katika Qur'ani kuna manabii tumetajiwa na wengine hatujatajiwa, mimi sina shida. Hata Ibrahimu hakuwa Mwisraeli, hiyo ni kitu ya kwanza. Mimi nachokwambia ni hivi, pale umesoma 2:2 Isaia kwamba mlima wa Bwana ni mlima upi huo tunazungumzia?
Mimi sijui, naomba unielezee maneno yenu yanatoka wapi?
Haujui. Haujui.
Kama maneno ya
Haya, mpe huyo 95:5
95:5 Zaburi au?
Qur'ani.
Haya. Haya, 95:5.
Ndiyo.
Haya.
Watini wa zaituni wa turi sinina wa hadha albalad alamin.
Waturi sinin wa hadha albaladi alamin lakad khalaqna al-insana fi.
na nitusi ama uongee kitu tunaelewana.
Sasa wewe pia umezidi.
Uongee kitu tunaelewana, usiongee hiyo maneno.
Utusiwe kwa nini? Una nini ya kutusiwa bwana?
Tukutusi, tunasoma Qur'ani kitabu kitakatifu.
Kwanza tunakusifu.
Haya, 95:5.
Inasema hivi, na hapa baada billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo. Twende.
Na hapa kwa tini na zaituni,
Kwanza Mungu anaapa kwa tini na zeituni, ndiyo.
chini ya miti hii amepata utume Nabii Ibrahim
Kwa hiyo Ibrahimu amepata utume katika pale chini ya mti wa zeituni. Twende.
na Nabii Nuhu, na kwa milima Sinai
Twende. Na katika mlima Sinai.
amepata kitabu hapo Nabii Musa,
Unaona Musa katika mlima Sinai amepata kitabu pale. Twende.
na kwa mji huu wenye amani
Unaona katika mji huu wa amani Maka.
Maka alipopelekewa utume Nabii Muhammad.
Unaona, kwa hiyo utume wetu unatokana Maka Alikopelekewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na nani?
Ama subiri kidogo, ama mlima ukiuliza, mlima uliotajwa pale ni mlima Tur, mlima ambao Musa alipata pale Taurati. Mambo yake tumemaliza, na alikopatia Musa Taurati si pale Yerusalemu alikokuwako Yesu. Kwa hiyo imetajwa mlima huo alipopata Taurati Musa. Alafu sasa utume wa pili ambao Mungu ametaja ni utume uliopatikana katika mji wa Maka ambapo Muhammad alizaliwa. Kwa hiyo yetu sisi, message yetu, dini yetu, taasisi ya religion yetu inatokea katika mji wa Maka. Mpe mic.
Sema. Mimi hapa hakuna kitu nimesikia umenieleza ya maana.
Ndio hii haungeelewa.
Hiyo maneno kwamba yalipewa, unasema yaliletwa Maka huko, yalikuwa yanaletwa na nani?
Ampe huyo.
Mwalimu 22:26 Qur'ani, taratibu kidogo inshallah
Sijui itanitoa katika line.
haitakutoa.
Wewe unakuja unasomea nani?
Haya, soma.
Ni mimi.
Lakini yeye ameuliza swali kwamba pale, haya soma, alafu tutarudi kwa swali lake.
Mimi unasomea na ukuwe mtu wa kutii.
Kwa sababu ameuliza kwamba katika nyumba ya Yakobo wamepata watu utume.
Anyamaze bwana wewe.
Haya, katika nyumba ya Yakobo kuna mlima. Mlima ambao kwamba umetajwa katika Qur'ani ni Mount Tur.
Mwalimu, sema yako, sema yako.
Haya, 2:97 Qur'ani, kwamba huyu Muhammad alikuwa anapataje hiyo waha, hiyo maneno ya Mungu alikuwa anaipata vipi?
Haya.
Ama 16 sijui 102, nafikiri una 16:102 ama 2:97, yote ile.
Haya, wacha
Hivyo ndio vile alikuwa maneno yanakuja ya Mungu.
2:97. Sema anayemfanyia ushindi Jibrail.
Ama peleka hii Qur'ani, kuna hii pale. Nisomee 80:19 kwa hii. 80:19 ndio ataelewa vizuri kabisa kwa hiyo Qur'ani hiyo inaitwa Nasr Khamis 80:19. Yaani utume ama maneno ya Mungu ilikuwa inakujaje kwa Muhammad? Soma hii Qur'ani 80:19, twende.
Inasema Allah mtukufu alimuumba kwa maji machache, nayo ni imani.
Ehe.
Akaya
81:19.
81.
19.
Aya.
Twende.
Aya. Hakika Qur'ani ni ujumbe wa mjumbe mtukufu,
Unaona, Qur'ani ni ujumbe wa mjumbe mtukufu. Twende.
naye ni Jibril,
Ni ujumbe wa Jibril.
amani imshukiwe.
Ndiyo.
Amepewa na Allah mtukufu
Subiri. Kwa hiyo hiyo Qur'ani ni ujumbe ambao Jibril amepewa na Mwenyezi Mungu. Twende.
amletee mtume wake.
Mpe huyo. Umesikia maneno hayo? Qur'ani ni ujumbe aliyopewa Jibril na Mwenyezi Mungu amletee Muhammad. Kwa hiyo Muhammad alikuwa anapata maneno yake kutokea kwa Jibril ambaye Jibril anatoa kwa Mungu.
Na Jibrili ni nani kwanza?
Jibril, haya mpe huyo. Jibril ni nani? 2:87.
Nishafika. Inasema inasema na hakika
Sala al-Farsi pale chini.
kwa Waislamu Roho Mtakatifu ni malaika Jibril.
Unaona, kwa hiyo Jibril ni malaika kama vile nyinyi mnasema malaika Gabrieli, ama mkasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alienda kwa mwanamali Bikira, ndio sisi tunamuita Jibril.
Oh, ndio wewe mnamuita Jibril. Mnajua kupeana majina. Sasa ulikuwa unasemaje? Sababu mimi nilikuwa naomba hivi. Nimeelewa chenye umenielezea.
Vizuri, asante.
Lakini naomba tu kwa upole tu unielezee. Kwa sababu hebu nisomewe Zekaria 8:23. Tuko tu kwa hiyo tu swali tafadhali. Hapo hapo tu.
8:25. Nafikiri ashanielewa. Kwanza alitaka kujua mlima, nimemwambia mlima Tur. Muhammad alipataje utume? Alipatia Maka. Ameipata kwa njia gani? Kwa kuletewa na Jibril kutoka kwa Mungu. Ashanielewa mpaka hapo.
Ana matatizo huyu ana mara 8:23 inasema hivi, Bwana wa majeshi asema hivi, siku hizo watu 10 wa lugha zote za mataifa wataushika upindo wa nguo yake.
Sasa anaenda katika Zekaria 8:23. Twende. Haya. Sawa.
Yeye aliye Myahudi naam wataushika wakisema, tutakwenda pamoja nanyi, kwa maana tumesikia kwamba Mungu yu pamoja nanyi.
Haya, mpe maana yake.
Ndio hapo naulizi ya swali kwamba tunaona kwamba haya maneno ya Mungu Aliweza kukabidhiwa Myahudi, na ndio nilikuwa nauliza kwamba kwa sababu pale Isaya amesema kwamba neno la kweli na neno la Mungu wa Israeli linatoka, limepewa Yakobo, na tutatoa maneno yake katika Yerusalemu.
Ehe.
Tuko pamoja?
Hakuna mahali imetaja Yerusalemu.
Si hapa
Wewe ile maneno umesoma Zekaria maana yake nini?
ndio nauliza, si niko hapa naendelea kuuliza swali.
Wewe umeenda kwingine, hebu uliza.
Mwalimu, kuwa mpole, kuwa mpole ni mimi nauliza swali, kazi yako ni kusikiza.
Unaongea mambo. Napotea. Mimi wasielewi, mimi ni mtu slowlana.
Ndio nimekurudisha nyuma katika Isaya ambapo tumesoma kwamba maneno ya kweli yanatoka katika Yerusalemu.
Nipeleke step by step.
Na hapa tukasoma andiko ambayo inasema kwamba lugha zote za mataifa ambao kwanza watu ambao wanatajwa pale, kwanza sisi na wewe ni kitu moja. Kwanza sisi ni wa mataifa na sisi ni wa lugha moja, si ndio? Ndio tukaona kwamba ati watu hao watashika nguo ya Myahudi wakisema kwamba wanaenda kwa Mungu ambaye imesema kwamba wataushika wakisema tutakwenda pamoja nanyi, kwa maana tumesikia kwamba Mungu yu pamoja nanyi.
Aha. Mungu nani? Sawa.
Ndio nikauliza, nilikuwa nataka unipe tu andiko inasema aidha kwa Biblia ama kwa Korani. Sana sana kwa Korani, sababu nyinyi ndio mko kando na Biblia, kwamba maneno yenu ama hata kama yamepewa huyu Muhammad yanahusiana na Israeli. Na kwa sababu ya kuuliza hivi ni kwamba wakati nilikuwa hapa juzi nilisikia kwamba mmesema kabila 12 nyinyi hamuko, mmewekewa kitengo chenu kando. Ndio nataka, sababu maneno ya Mungu anasema yatatoka Yerusalemu na yako katika huyu Yakobo Israeli. Nyinyi kwenu yako wapi? Sababu sioni kwamba mnaweza kuwa kando na Israeli na mmetengewa kitengo chenu kando, hata mko katika zile kabila 12.
Haya, sasa kwanza umetoa 8:23. Baada ya kutoa 8:23 ukaenda msituni. Yanazungumza hivi, wewe unaenda kule.
Hapana, yako hapo hapo, maneno yako pale
Subiri, hayako hapo, hayako hapo. Andiko linasema siku hiyo watu 10, sijui watu 10 ama 8, watamshika upindo mmoja wa Mwisraeli wakisema kwamba tutaenda pamoja nawe, sababu nasikia Mungu yu pamoja nanyi. Ndio inasema hivyo.
inasema hivyo.
Kwa hiyo hiyo ni utabiri, kwa sababu itafika siku ambao watu wote watakuwa wanajing'ang'ania Mwisraeli. Na subiri, na hiyo maandiko ni kweli.
Kwa siku gani?
Ndio sasa, kwa sababu Waisraeli wako kule. Hapa Israeli leo kuna watu wanamng'ang'ania, mmoja ni wewe unajiita Mmasihi. Yaani unang'ang'ania pale, wewe na wenzako wote mnang'ang'ania kwa Waisraeli. Ndio hiyo maana yake. Lakini swali linakuwa, nyinyi mnang'ang'ania, nani aliwapa ruhusa kwamba mng'ang'anie? Aliwaamuru mng'ang'anie ni nani?
Kwa sababu kitabu cha Warumi 3 kwamba maneno ya kweli yamekabidhiwa Myahudi, sababu tunafaa kutoa neno la kweli la Mungu pale.
Mi sina shida, sina shida.
Kia umeniuliza swali, wacha nikujibu.
Ngoja kidogo, maneno, subiri kidogo, subiri, subiri. Mimi sikuwa nakuuliza swali. Ni hivi kwamba watu watamng'ang'ania, bimaana ni kwa mapenzi yao na fikira zao, sawa?
Kina nani?
Ili ni zao, wao watakaoshika ni fikira zao.
Fikira za kina nani? Kina nani?
Kama sio fikira zao, wapi andiko Mungu ameamuru kwamba watu hawa wamng'ang'anie Myahudi? Ama nabii aseme kwamba Mungu ametaja kwamba kwa Wayahudi ndio kuna wokovu, watu wote lazima wang'ang'anie Myahudi.
Kwa sababu Yesu yeye mwenyewe akiongea na mwanamke Msamaria ambaye kwamba si Myahudi, alimwambia nini?
Ehe, nini alimwambia?
Ninyi mnaabudu msichokijua, tunaabudu tukijuacho, sababu wokovu unatoka kwa Wayahudi.
Sisi alafu unatoka unaenda, ndio hivyo unaenda, hiyo hiyo yako, ndio hivyo inatoka kwa Mayahudi, maana inatoka inaenda zake kabisa, sio inabaki.
Ati unaenda? Ni Biblia gani inasema unaenda? Haisemi hivyo. Hiyo ni maneno yako unaongezea kwa Biblia, haiko hivyo.
Ndiyo maana yake.
Haya, ilikuwa unatoka uende wapi?
Kwa sababu gani? Subiri, inatoka inaenda Arabuni kwa Muhammadi.
Arabuni, ambayo sasa hao Wayahudi mnawakana, mnasema
Kabisa. Hakuna mtu anawakana, ni watu, hatuwakani.
wewe acha upuzi wewe.
Yesu anasema kwa maana wokovu watoka kwa Wayahudi.
Watoka.
Ndio hiyo maanake nikisema mimi unipigie simu ukaniuliza Abbas uko wapi, nikakwambia mimi natoka town saa hii, maanake nini?
Unatoka town unakuja mahali unaenda.
Bimaana natoka wapi?
Sio Biblia imaanishi hivyo unafikiria. Wacha kuweka maneno yako.
Very good, very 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 good, very very good.
Tunaomba tusome, sikia. Si Biblia kuna ya Kiingereza, kuna ya Kiswahili.
Wewe soma hata Kiebrania.
Twende tu pole pole.
Kuna ya Kiswahili na ya Kizungu, si ndio?
Hata Kiebrania soma.
Leta hiyo ya Kizungu tuone kama inatoka.
Wewe soma unavyotaka.
Leta ya Kizungu tusome tuone.
Soma unavyotaka. Sikiliza.
Mbona unakasirika na nini?
Mimi sikasiriki.
Toa Biblia. Toa Biblia tusome.
Subiri. Mimi sikasiriki. Na wala usitake nikasirike.
Hata ukikasirika hakuna kitu unaweza.
Nimekufasiria vizuri. Watoka kwa Wayahudi. Bimaana sina watoka kwa Wayahudi, bimaana inaenda zake.
Leta Biblia ingine tuthibitishe hiyo maneno unasema.
Mpe huyo. Kwani Kiswahili uelewi ndio nataka Kizungu.
Wewe ndiye nataka tusome hiyo ya Kizungu.
21 ndio hiyo, mpe huyo. 21:43 kuna Kiswahili hapo utakufasiria. Wewe unataka kuja kufasiria tu watoke inatokana kule.
Wacha asome, wacha asome.
Kitabu gani mwalimu?
21:43 Mathayo, sikia fasiri yake. Usiletee ujanja. Ati wokovu watoka kwa Wayahudi, bimaana inatoka. Hapana, inatoka inaenda. Niko Isli, natoka saizi naenda South B. Maana yake nini? Natoka hapa naenda wapi? Sasa wokovu unatoka kwa Mayahudi, bimaana kwamba hawa sasa mambo yao imeisha, inaenda kwingine. Wao tuletea fasiri ya kichwa.
Hiyo ni yako.
Tumezungumza Kiswahili, Kiswahili imekuwa moto, naingia Kizungu.
Hiyo ni yako.
Tutaenda kule utakwama tu, utarudi kwa Kiswahili. 21:43 Mathayo, twende.
Inasema hivi, kwa sababu hiyo nawaambia,
Naam. Kwa sababu hiyo nawaambia, unafanyaje?
ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, utaondolewa kwenu, utaondolewa kwenu, utaondolewa kwenu.
Rudia tena. Rudia mara ya tatu. Mara ya nne. Sasa natuambia nini?
Nisomea Warumi 3 hapo hapo tu.
Angalia.
Tuko hapo hapo tu. Wacha kukimbia sana.
Yaani kwa ufupi hii andiko sio mzuri.
Kubali tusome maandiko.
Sasa subiri sasa. Sasa anataka kuleta, ngojea, hebu mpe huyu andiko.
Tena hata imesema utaondolewa kwenu. Ni kwa kina nani?
Ngoja.
Kumbe ni kwenu Waislamu, hata si kwetu.
Nilikuwa sijamaliza ndugu yangu.
Hata si kwa Wayahudi, ni kwenu.
Sijamaliza. Mwalimu, rudia 21:43.
Naam.
Utaondolewa kwenu, twende.
Inasema hivi, kwa sababu hiyo nawaambia,
Kwa sababu hiyo nawaambia, utafanyaje?
ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, utaondolewa kwenu.
Rudia asikie. Twende.
Inaendelea kusema, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Awa taratibu. Nao lenye Waislamu takbir inaondolewa kwa Mayahudi, wanapewa Waarabu, watazaa matunda yao, watakuwa na nabii wao, watakuwa na kitabu chao, watakuwa na sheria zao, watakuwa na kibila chao, watakuwa na kila kitu chao.
Allahu Akbar.
Sasa unatambia watoka kwa Wayahudi, imebaki pale, soma Kizungu, kwani Kiswahili umesahau?
Hapo hapo kuna Wayahudi ufalme wa mbinguni ati utaondolewa kwa Wayahudi.
Hakuna aizungumzie ufalme wa mbinguni hapo.
Kwa hivyo unaongea maneno yako.
Mbinguni hakuna mbinguni, usiongeze.
Umesema ufalme wa Mungu unatolewa kwa kina nani?
Kwa Mayahudi wapi hapo?
Hapo kuna Mayahudi. Acha kuongezea maneno, kuna Mayahudi hapo.
Utaondolewa kwenu. Kwani kina nani Yesu azungumza nao?
Kwa kwenu nyinyi Waislamu, sababu hamjui neno la Mungu.
Kwenu ni nani? Ati ni nani?
Ni nyinyi kwenu, ni kama unaondolewa.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anazungumza na sisi.
Ni nyinyi mnaondolewa wokovu.
Ngoja, Yesu alikuwa anazungumza.
Kwa sababu kama mnakataa, nyamaza.
Hebu mwalimu, rudia, rudia tena, anageuza. Rudia, anageuza maneno.
Chunga usiende kununua maiki ingine.
Subiri. Rudia, anageuza Biblia.
Haisomwi. Nauliza hivi.
Isomwe, isomwe, unageuza.
Nauliza hivi.
Unageuza Biblia.
Wacha asome, wacha asome.
Rudia, rudia, rudia.
Naweza pata Wayahudi hapo.
Ati ufalme wa Mungu unaondolewa kwa nyinyi Waislamu. Hebu rudia kama kuna Waislamu hapo.
Na Tito
Yesu alikuwa anazungumza na Wayahudi.
Hapo kuna Wayahudi.
Twende.
na ache kujisaulisha Kiswahili.
Twende.
Kwa sababu hiyo nawaambia,
Kwa sababu hiyo, unaona anazungumza na Mayahudi watu wake.
Hapo kuna Wayahudi.
ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
Ufalme wa Mungu, Muhammad alikuwa hajaja, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu.
nao watapewa taifa lingine.
Nao mwalimu, hebu anzia juu. Jiwe lilikataa waashi ngapi? 21:42. Hebu anzia 42.
42 inasema, Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
hamkupata kusoma katika maandiko
hamkupata kusoma? Unaona, anaambia Mayahudi watu wake, hamkusoma katika maandiko. Twende.
jiwe lililokataa waashi,
Jiwe walilolikataa waashi
hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
na nini? Jiwe gani ambao waashi wamekataa? Jiwe walilikataa waashi ni Ismaili. Hawa mandugu za nani za kina hawa mandugu hawa Waisraeli walimkataa Ismaili. Ismaili akaenda akakaa pale jangwani. Sasa ndio Yesu anawaambia jiwe walilolikataa waashi Limekuwa jiwe kuu la pembeni. Twende.
Inaendelea kusema, neno hili limetoka kwa Bwana,
Ndiyo, neno hili limetoka kwa Bwana.
nalo ni ajabu machoni petu.
Ni nini? Ni ajabu kwa hawa wanaposikia kwamba Ismaili ni nabii, kwake kutatokea nabii, kwao inakuwa ni ajabu. Wanasema kwamba Ismaili ni mtoto wa zinaa, ndio wanavyosema. Sasa wakisikia kwamba kwake kutatokea nabii, kwao ni ajabu. Twende.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
Kwa sababu hiyo nawaambia, utafanyaje? Kwa hiyo inatoka, inaondolewa kabisa, inaenda. Twende.
nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Kwa hiyo wanapewa watu wengine, watu hao watakuwa na matunda yao. Inapewa Waarabu, Waarabu wana mambo yao tofauti na hao Waisraeli.
Naomba nisomee Warumi 3:1-2 hapo.
Haya, twende. Ashaelewa. Ameelewa, hajaelewa? Ashaelewa. 3:2 soma.
3:1-2 inasema hivi: basi Myahudi ana ziada gani?
3:1-2.
Na kuathiriwa kuwafaa nini?
Sawa.
Kuwafaa sana kwa kila njia. Kwanza, kwa kuwa wamekadhibiwa mausi ya Mungu.
Pia soma vizuri.
Mausia ya Mungu ni nini? Basi ikiwa baadhi yao hawakuamini, je, kutokuamini kwao kutakubatili uaminifu wa Mungu?
Haya.
Endelea ile.
Enda ile.
Hasha! Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu mwongo, kama ilivyoandikwa.
Haya. Haya.
Nikuulize, hapo kuna Waarabu ama kuna Waislamu ambao wamekabidhiwa neno? Ni wale tu Wayahudi ambao wamekabidhiwa neno, kwa sababu tunaulizwa kwamba wana mahusia gani? Tunaambiwa kwamba wamekabidhiwa neno la Mungu. Kwa hivyo huwezi nitoa hapa uniambie ati lile taifa lilikuwa Waarabu, na tunaona kwamba neno la kweli liko pale na linatoka katika Israeli na kwamba Wayahudi wamekabidhiwa neno.
Asante, asante. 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 Asante.
So kunitoa hapo maneno yako na kuongea kwako, nipe andiko kwamba Waarabu tuko pale Warumi 3:1-2.
Umesoma Warumi ngapi? Ngoja kidogo. Umesoma 3:1-2. Mpe huyo. Mwalimu, nenda 7.
Naam.
Yeye amesoma 1-2, sawa?
Warumi
Nenda 7.
7 inasema hivi: lakini ikiwa kweli ya Mwenyezi Mungu amezidi kudhihirisha utukufu wake
Ndio. Lakini imefanyaje? Imezidi kudhihirisha utukufu wake.
kwa sababu ya uongo wangu.
Ah, kumbe maneno yale ya juu ilikuwa ni uongo. Islam takbir.
Allahu Akbar.
Ilikuwa uongo. Ishaisha, subiri.
Hakuna mahali. Ninyi sasa tupeni mambo ya Ismaili, lakini sisi hatuko kwa Ismaili.
Pewe maiki. Ishaisha mada.
Sisi hatuko kwa Ismaili na wacha kusema imeisha. Hakuna kitu imeisha hapa.
Tushafunga. Ampe kidogo.
Tuko pale pale kwa Wayahudi.
Ampe mpe.
Hapo hapo tuko Wayahudi.
Haya, haya, asante. Kwa hiyo yeye akakimbia kwa Paulo. Paulo akasema ati Mayahudi ndio wahusia wa Mungu, lakini chini akasema Warumi pale chini akasema hiyo maneno niliwaambia pale juu ni nini?
Wewe hiyo andiko umetoa kwa nani?
Uongo. Kwa hiyo utukufu wa Mungu unaenda kwa nani? Waarabu. Mwalimu, andiko la mwisho 25:51.
Naam.
Ukitaka ndio hivyo chukua, hautaki basi. Hauna salama, we ng'ang'ania huko, lakini una amani.
Haki wacha
Amani yako mpaka usilimu wewe Mwisraeli.
Kitabu gani mwalimu?
nyinyi mko na amani kwanza.
Wewe Mwisraeli mweusi mpaka usilimu.
Nyinyi mko na amani. Nyinyi mko na amani.
Mpaka usilimu.
Nyinyi mko na amani kwanza.
Maana Islam amani.
Amani ya watu.
Assalamu alaikum, amani iwe juu yenu.
Hawa wanatoka kwao sababu ya kukosa amani, unakuja kuniambia
Assalamu alaikum, amani iwe juu yenu.
Ngapi ngapi mwalimu?
Ngapi? 25:51. Na Islam maana yake amani. Sio eh?
23 25
Na Warumi si Mayahudi, wale ni wazungu. Wao somea habari ya wazungu.
25:51 Qur'an.
Wale sio, yani Warumi.
Warumi.
Sio wewe nakwambia Qur'ani 25:51. Anakimbia kwa habari ya Warumi, wale ni wazungu.
hiyo ni yako.
Hata kanusha utume wa Muhammad kwa wazungu, wazungu wampendi Muhammad. 25:51 hapo ndio kwako.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Twende.
Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu
Kama tungetaka nini? Lakini kwa watu wote Waislamu takbir.
Allahu.
Ndio mtume wako, ukitaka chukua, hutaki kaa.
Wama alaina ila albalaghul mubin. Mimi yangu nishazungumza naye, nimemfikishia Waislamu. Nataka niteremke.
Teni. Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.